Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ndege zisizo na rubani, teknolojia itakavyosaidia kufikisha vifaa vya matibabu katika hospitali zilizo maeneo ya mbali kufikiwa kirahisi. Michelle Obama ameshambulia mgombea wa urais wa chama cha Republican Donald Trump na kumshutumu kwa kuwadhalilisha na kuwashushia hadhi wanawake. Mke wa Nigeria Aisha Buhari atoa msimamo mkali dhidi ya mumewe kama kiongozi wa nchi, ila Rais Buhari naye ampa lake. Katika habari za michezo usiku huu, ligi kuu England yarejea. Je, Jose Mourinho kuendeleza ubabe wake Anfield, joto la pamba moto wakati Liverpool ikiikaribisha Manchester United. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kwa mara ya kwanza duniani, kuanzia leo damu itaweza kusafirishwa hadi maeneo ya mbali nchini Rwanda kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Kampuni moja Marekani, Zipline, itazitumia ndege hizo zinazotumia mawasiliano ya satelaiti kuvuka milima na kutumia muda mfupi sana ikilinganishwa na usafiri wa barabara. Pakiti hizo za damu zitarushwa chini kwa kutumia parachuti ambazo hatimaye huweza kuoza kwa haraka. Idara ya afya Rwanda italipa gharama za kila mzigo unaoangushwa kwa ndege. Ikiwa mpango huu utafanikiwa, ndege hizi pia zitaanza kusafirisha chanjo na mahitaji mengine ya matibabu yanayohitajika kwa haraka. Yves Bucyana ana maelezo zaidi.
Hapa ni katika mji wa Muhanga ambako umejengwa uwanja maalum utakaotumiwa na ndege zisizo na marubani. Ndege hizi kazi yake ni kusafirisha mahitaji ya hospitali na zahanati katika maeneo ya vijijini, hasa hasa kusafirisha damu ambayo itatumiwa na wagonjwa waliopungukiwa na damu pamoja na madawa mengine yanayohitajika kwa dharura. Ndege hizi zina uwezo wa kusafirisha mzigo wa kilogramu 1.5, lakini kadri mradi utakavyopanuka, kama waanzilishi wa mradi huu serikali ya Rwanda wanavyosema, ni kwamba kadri mradi utakavyotanuka, utakavyokuwa na kuwa mkubwa, zitatumiwa ndege zenye uwezo wa kubeba kilogramu 10. Na ndege hizi zina uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 150 na zitakuwa zinafanya safari 150 kwa siku kusafirisha mahitaji hayo ya hospitali. Hii itapunguza mzigo kwa mjibu wa serikali, itapunguza ile pengo la kwamba walikuwa wanatumia magari ambayo magari kufika kilomita 150 magari yanatumia muda wa saa 4. Kwa hiyo ndege hizi zisizo na marubani zitakuwa zinasafirisha mahitaji hayo ya hospitali kwa kipindi cha dakika 15 mnamo kwa kwenda umbali wa kilomita 150. Serikali inasema kwamba huu mradi utaisaidia katika kurahisisha kazi ya masuala yote ya hospitali, hasa hasa hizi hospitali zinazopatikana maeneo ya vijijini.
Ni Yves Bucyana na kuzungumzia zaidi kuhusu taarifa hiyo naungana moja kwa moja na Dr. Shem Ochuodho. Mbali na kuwa ni mtaalamu wa masuala ya kompyuta na mawasiliano, amehusika moja kwa moja katika kuimarisha maendeleo ya teknolojia nchini Rwanda na mataifa mengine ya Afrika. Karibu sana Dr. Shem. Hii kama ulivyosikia hiyo taarifa ni mara ya kwanza duniani ndege ambazo hazina rubani kusambaza damu. Je, pengine una wasiwasi wote kwa nchi ya Rwanda kufanikisha maendeleo kama haya itadumu?
Nataka kuchukua fursa kupongeza serikali ya Rwanda kwa hii mradi. Kuwa na ndege zisizokuwa na rubani ni kitu muhimu. Mambo ya teknolojia na mambo ya innovation ni kitu muhimu sana. Rwanda imeongoza mwa Afrika kwa njia nyingi ya teknolojia. Kwanza Kigali labda ndio mji pekee Afrika nzima ambayo kila popote ukienda unapata internet. Tunaisema iko wifi ready. Hata ukitaka kuongea na mambo ya internet, tuseme ile nzuri sana inapatikana, mtandao inapatikana safi zaidi, unaipata Kigali. Hata ukienda kwa mlima, chini ya mlima ama juu yake unaipata.
Dr. Shem, Damu na mahitaji mengine ya matibabu ni vyema kufikishwa kwa haraka, lakini unadhani idara za afya katika mataifa ya Afrika zitaweza kulipia maendeleo hayo ya kiteknolojia?
Ndio inasemekana bei yake sio tofauti na ile bei ya kisasa kutumia magari, kutumia pikipiki na namna hizo zingine. So bei nafikiri itakuja chini. Najua wakati bado watu wanafanya mradi, bei inaweza kuwa juu. Na najua kuna hofu, kuna wengine wako na hofu hii mtandao wanaweza kutumia kwa namna ya intelligence. Na mi sioni, kila teknolojia ina uzuri na una ubaya wake, lakini uzuri naona kama itakuwa zaidi. Kwa hivyo naongeza,
Lakini Dr. Shem, kama ulivyotamka hapo kwamba wengine wana wasiwasi masuala ya intelijensia, kwa nini wanakuwa na huo wasiwasi? Bila shaka wana sababu ya kuwa na huo wasiwasi.
wanaweza kuwa na hiyo wasiwasi sababu watu wengi si Afrika peke yake wanaogopa teknolojia, lakini kwa ukweli hata bila hiyo teknolojia kuna namna zingine ya kupata mambo ya intelijensia. So kwa hivyo ningepongeza, ninge encourage ma serikali zingine wa Afrika wajaribu pia hii teknolojia ya kutumia drone, sababu mwisho itasaidia. Kuna nchi ambazo hakuna barabara na kuna nchi ambazo hata kama kuna barabara inachukua muda refu sana usaidizi ufike. So kwa hivyo naona hii ndio namna ya kuendelea mbele.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Shem Ochuodho akiwa nchini Kenya. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Thailand imeanza rasmi siku 100 za maombolezo baada ya kufariki dunia kwa mfalme Bhumibol Adulyadej, aliyekuwa mfalme aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi duniani. Wakati huo huo, mshauri mkuu wa kifalme wa Thailand ametajwa kuchukua wadhifa huo. Katika tukio la kushangaza, waziri mkuu wa zamani Prem Tinsulanonda amechukua majukumu yote ya kifalme. Mwana wa mfalme Prince Maha Vajiralong bado anatarajiwa kuwa mfalme mwingine. Watu wanaoshutumiwa kuwa ni wanamgambo wa Kiislamu wamewaua wanajeshi 12 katika shambulio lililofanywa katika rasi ya Sinai. Taarifa ya jeshi imesema watu hao waliokuwa na silaha walikilenga kituo cha ukaguzi kilichokuwa umbali wa kilomita 80 mashariki wa mfereji wa Suez. Jeshi limesema limewaua washambuliaji 15. Uturuki imesema ina nia ya kujumuishwa katika jeshi la ushirika linaloongozwa na Marekani katika harakati zao dhidi ya wanamgambo wa Islamic State katika jimbo la Mosul. Uturuki tayari ina jeshi lake nchini Iraq, tena sio mbali na Mosul, lakini serikali ya Iraq inapinga vikali sana kuwepo kwao huko. Mke wa rais wa Nigeria ameonya kuwa huenda asimunge mkono mumewe Rais Muhammadu Buhari katika uchaguzi ujao ikiwa atawania tena mpaka aifanyie mabadiliko serikali yake. Aisha Buhari ameiambia BBC kuwa Bwana Buhari ameteua watu ambao hawakuwa na maono yanayofanana kuhusu chama kinachotawala cha APC. Bi Buhari
Eh, muna samu wato kamar waɗanda an riga an yi wahalan wannan zaɓen da su, kamar yawanci kamar rabin su ba su ciki, kamar a ce ba su tare da mu yau cikin yin shawarwari,
Kulikuwa na malalamiko kuhusu hilo, lakini tunatumai hatua fulani zitachukuliwa. Kwa mfano, kuna wale waliohisi wametumia nguvu nyingi kwenye kampeni ya Buhari, lakini hawajashirikishwa kwenye maamuzi.
me ake kiran shi, impacting wajen rayuwar mutane. But muna gani dai tun da dai mutane sun yi ta maganganu da yawa, muna zato dai za a ɗauki mataki.
Lakini kwa kuwa watu wengi wamekuwa wakilalamika, tunaamini hatua zitachukuliwa, kwani huwezi kuwaachia watu wachache waharibu matakwa ya Wanigeria milioni 17.
Kaga ba yadda za a bar mutane da ba su da yawa su yi barazana da rayuwar mutane miliyon 170.
ni Bi Buhari huyo, lakini Rais Buhari naye amejibu matamshi ya mkewe katika mkutano na waandishi wa habari nchini Ujerumani. Yuko mjini Berlin kwa mazungumzo na Kansela Merkel kuhusu mgogoro wa wahamiaji.
I don't know which party my wife belongs to, but she belongs to my kitchen and my living room and the other room.
Sijui mke wangu yuko chama gani, lakini mahali pake ni jikoni kwangu, sebuleni kwangu na chumba kingine.
I hope my wife will remember that I was in the field for 12 years.
Natumai mke wangu atakumbuka kuwa nilikuwa kwenye siasa kwa miaka 12.
I tried 3 times. The fourth time, I managed to succeed.
Nimejaribu mara tatu kuwania urais.
I ended up
Na mara ya nne nikafanikiwa. Zile mara tatu za kwanza nilijikuta Mahakama Kuu ya Nigeria. Kwa hiyo nina uelewa mkubwa kuliko yeye na wapinzani wote.
over her and the rest of the opposition, because in the end I have succeeded.
Ni Rais Muhammadu Buhari huyo wa Nigeria. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Kwa mara ya kwanza duniani damu itaweza kusafirishwa hadi maeneo ya mbali nchini Rwanda kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Kampuni moja Marekani, Zipline, itazitumia ndege hizo zinazotumia mawasiliano ya satelaiti kuvuka milima na kutumia muda mfupi sana ikilinganishwa na usafiri wa barabara. Aisha Buhari, mke wa rais wa Nigeria, ameiambia BBC kuwa huenda asimuunge mkono Rais Buhari ikiwa atawania tena mpaka aifanyie mabadiliko serikali yake. Amesema Bwana Buhari ameteua watu ambao hawakuwa na maono yanayofanani kuhusu chama kinachotawala. Mke wa rais wa Marekani Michelle Obama amemshambulia vikali mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump na kumshutumu kwa tabia yake kuwadhalilisha wanawake ambayo ni ya kuwashushia hadhi kupita kiasi. Wakati huo huo, wanawake wamekuwa wakijitokeza kumshutumu Trump kwa kuwapapasa na kuwasumbua. Mfanyabiashara na bilionea huyo amejitetea kwa kusema madai yote ni uongo mtupu. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Our First Lady, Mrs. Obama.
Michelle Obama si mwanasiasa na wala hata matarajio ya kuwa mwanasiasa, lakini yeye ni maarufu sana, ni mkakamavu na mtu anayesema kinagaubaga. Wakati hotuba za kisiasa zimekuwa zikitolewa, hotuba yake hii ilikuwa ya dhati na hamasa nyingi. Yeye hakumtaja kwa jina na wala hafichi hisia zake dhidi ya Donald Trump na maelezo yake aliyotoa dhidi ya wanawake.
This wasn't just locker room banter.
Huu haukuwa mzaha wa kawaida. Huyu alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa, akizungumza huru na kwa wazi kabisa kuhusu tabia ya ngono, tena kwa majisifu kuhusu kuwabusu na kuwapapasa wanawake, akitumia lugha chafu kiasi kwamba wengi wetu tuna wasiwasi kuhusu watoto wetu kusikia hayo wakati tukifungua TV.
This was a powerful individual speaking freely and openly about sexually predatory behavior and actually bragging about kissing and groping women, using language so obscene that many of us were worried about our children hearing it when we turn on the TV.
Michelle Obama aliingilia kati baada ya vyombo vya habari nchini Marekani kuarifu shutuma zilizotolewa na wanawake kadhaa kuhusu tabia mbaya ya Trump dhidi ya wanawake. Katika mahojiano katika gazeti la New York Times, Jessica Leeds amemshutumu Trump kwa kumpapasa-papasa wakati wa safari ya ndege.
He was like an octopus. It was like he had six arms. He was all over the place.
Alikuwa kama pweza, alikuwa kama ana mikono sita, anataka kushikashika tu, lakini alipoanza kuweka mkono chini ya sketi yangu, hapo nikamkomesha.
But he started putting his hand up my skirt. And that was it. That was it.
Lakini katika mkutano ya hadhara Florida, Donald Trump alijifanya kama yeye ndiye mwathiriwa. Alihisi kuwa kila mtu anamwonea yeye na amepuuzilia mbali madai yote hayo.
These claims are all They're pure fiction and they're outright lies.
Madai yote haya ni uzushi mtupu na uongo kabisa. Matukio hayo kamwe hayakutokea.
Donald Trump anafanya kila analoweza kubabaisha hali ya mambo kumhusu yeye, na badala yake anazungumzia kuhusu mfumo kuwa na udanganyifu. Suluma Kasim, BBC.
Ukitizama Marekani inaonekana kuwa ndio kinara wa ubepari duniani na pengine kiongozi wa ubunifu na ujasiriamali. Lakini utafiti wa karibuni unaonyesha kati ya watu wazima wanaojiingiza katika ujasiriamali barani Afrika, Uganda ndio inaongoza. Lakini biashara chache tu zilizoanzishwa nchini humo zimefanikiwa kudumu. Mwandishi wetu Nancy Kacungira alikwenda Uganda ambako vijana wamebuni fursa mbalimbali za ujasiriamali na kuifanya Uganda kuwa kitovu cha umiliki wa biashara zilizobuniwa ndani ya nchi.
Kifaa cha kufuatilia bodaboda kimetengenezwa Uganda. Mjasiriamali huyu ananionyesha teknolojia aliyoibuni na kukabiliana na wizi wa pikipiki kama hizi mjini Kampala. Teknolojia kama hizi huko Uganda zimewavutia vijana wengi wanaotafuta fursa za kujijenga, lakini hazina faida kama inavyotarajiwa.
Tech is cool. It's the in thing now. You have all this, it's the app economy.
Teknolojia ni nzuri, inakuza uchumi, unapata faida haraka kwa sababu ya teknolojia.
You have overnight successes because of apps.
Kwa hiyo watu wanakuja kwa sababu ni nzuri.
Kisha wanagundua kuna cha ziada zaidi baadaye kuangalia tu, kisha wanaondoka kwa kasi kama walivyokuja.
The eye. And they equally move out as fast as they came in.
Utafiti wa karibuni unaonyesha karibu watatu kati ya Waganda 10 wanamiliki au wanaubia wa biashara mpya. Imefanya Uganda kuwa mmoja ya nchi zinazokuwa haraka sana kwa ujasiriamali. Kukosa cha kufanya kumechangia idadi kuwa kubwa. Kuna wahitimu wapya 400,000 wa shahada kila mwaka na ajira mpya 9,000 tu. Kwenye huu mtaa hapa Ntinda katika jiji la Kampala, unaweza kuona mabiashara ambayo majasiriamali hapa Uganda wanaanzisha. Ni biashara ndogo ndogo ambazo ni rahisi kuanza. Baadhi ya wataalamu wanasema biashara nyingi zimeingia sekta ya huduma, japokuwa kuna fursa zenye faida zaidi.
The only future for Uganda.
Njia pekee ya baadaye nchini Uganda na bara la Afrika ni kuanza kabisa kutumia pembejeo zilizopo na faida inayotokana na ushindani. Haitakuwa utoaji huduma tu au sio masuala ya teknohama. Kilimo kipewe kipaumbele.
Kulifanyia kazi hili ni kijana wa miaka 25, Samuel. Baada ya kuhitimu chuo kikuu, alijaribu biashara kadhaa ndogo ndogo kabla ya kugundua baadaye kuwa kilimo cha kahawa kina faida zaidi.
Ukifanya kazi shambani kweli, kwa saa chache utachafuka, lakini baadaye utapata faida. Ninawafahamu wengi ambao baada ya muda wananipigia na kusema nisaidie fedha kidogo, nimeishiwa kabisa. Kwa hiyo unakuta ni mtazamo hasi tu, mawazo potofu walionayo, lakini kilimo kinalipa.
Mbinu na maeneo yanaweza kuwa tofauti kabisa, lakini fursa za kazi rasmi huenda zisiongezeke. Teknolojia ndani ya ujasiriamali na mashambani kote Uganda inawapa vijana fursa ya kujenga maisha yao. Nancy Kacungira, BBC, Kampala.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Baada ya mapumziko ya kupisha michuano ya kimataifa, ligi kuu ya England inarejea tena weekend hii ambapo kesho Wataliano wawili watapambana hapa London katika mchezo wa awali utakaopigwa kwenye dimba la Stamford Bridge. Mabingwa watetezi Leicester City tayari wamepoteza mechi tatu za ugenini msimu huu. Ranieri ana matumaini ya kurejea kwa kiungo Danny Drinkwater ambaye hakuweza kuichezea timu yake ya taifa England kutokana na jeraha la nyonga. Nampalys Mendy hatakuwepo kabisa kutokana na jeraha la kifundo cha mguu. Kwa upande wa Chelsea, nahodha John Terry ataweza kucheza baada ya kupona kifundo cha mguu, lakini kiungo Willian amepewa ruhusa kupumzika baada ya kupata msiba wa mama yake. Victor Moses ambaye hakuichezea Super Eagles kutokana na tatizo la msuli atatazamwa kama amepona. Meneja wa Chelsea Antonio Conte ametupilia mbali tetesi kuwa huenda kibarua chake kitaota majani, akisema wanajituma kadri wanavyoweza.
We are working very hard. We are working very hard to change
Tunafanya kazi. Tunafanya kazi kwa bidii sana.
the situation of the past and
Tunafanya kazi kwa kubadili hali ilivyokuwa zamani, msimu uliopita.
above all of the last season.
Na ninarudia kwa kusema tunajaribu kujenga kitu muhimu kwa ajili ya sasa hivi na kwa ajili ya siku za usoni.
And I repeat, we are trying to build something important for the present and for the future.
Na unaweza tu kujenga kwa kufanya kazi na ukiwa na muda.
And you can build only through the work and with time.
Lakini narudia, ni muhimu kuwa makini na kuzingatia lengo letu.
But I repeat, it's important to be focused.
Mechi hiyo ya mapema kesho itatangazwa moja kwa moja kupitia matangazo yetu ya BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi nyingine za kesho ni kama unavyoona hapo. Jumapili kuna mechi mbili, Burnley wakiwa ugenini dhidi ya Southampton, wakati Middlesbrough wakipambana na Watford katika mchezo ambao utatangazwa na kikosi chetu cha BBC Ulimwengu wa Soka. Na Jumatatu moto mkubwa utawaka Anfield wakati mashetani wekundu wa Manchester watakapokaribishwa na Liverpool. Jose Mourinho amepoteza mechi tatu tu katika 10 alizocheza Anfield. Iwapo United watapoteza, watakuwa pointi 6 nyuma ya Liverpool, na pia itatoa taswira ya mwelekeo wa Mourinho kama meneja akilinganishwa na mameneja wengine wapya katika ligi. Hata hivyo, Mourinho anasema rekodi yake Anfield sio hakikisho la ushindi.
I look forward, yes. I always like to play at Anfield.
Nasubiri kwa hamu ndio, napenda kwenda Anfield. Nimeshinda mara nyingi pale, lakini pia nimepoteza.
I won many times there. I also lost.
Nimeshinda mechi kubwa, nimepoteza mechi kubwa.
I won big matches. I lost big matches.
Kwa hiyo siwezi kusema napenda kwenda huko kwa sababu huwa nafanikiwa, kwa sababu sio kweli.
So I cannot say I like to go there because I'm always successful, because it's not true.
Napenda kwenda kwa sababu ya mashamsham na mashabiki.
I like to go there. I like the atmosphere.
Jose Mourinho. Mechi ya kwanza ya fainali ya klabu bingwa Afrika itapigwa kesho mjini Pretoria wakati Mamelodi Sundowns watakapowakaribisha Zamalek ya Misri. Sundowns waliwafunga Zamalek mara mbili katika mechi za ngazi ya makundi nyumbani na ugenini mwaka huu. Hata hivyo, Sundowns wenyewe wamefika katika fainali hii katika mtindo wa kibahati. Walitolewa na AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini walirejeshwa baada ya Vita kuchezesha mchezaji asiyetakiwa kucheza. Fainali ya pili itachezwa mjini Alexandria siku 9 kutoka leo. Mshindi ataiwakilisha Afrika katika kombe la dunia la vilabu bingwa. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Katika ndoa kama masuala mengine, kuna wakati watu hugongana vichwa. Kuna ugomvi mdogo na kuna ugomvi ambao husababisha watu kuumizana kiasi cha kukimbizwa hospitali ama hata kufa. Taarifa nyingi zinaonyeshwa wanaumizwa katika ugomvi wa nyumbani huwa wanawake, na wengi huvumilia kukaa katika ndoa kutokana na mila na desturi zao za kijadi. Bi Radhika Lee mwenye asili ya Kihindi lakini mzaliwa wa Kenya amepitia haya na kuamua kuandika kitabu kuhusu madhila yaliyomkabili. Yuko nasi hapa studio. Karibu sana Bi Radhika.
Asante, asante.
Nini hasa kilikufanya uandike kitabu hiki?
Mimi niandika hiyo kitabu sababu kwa pamoyo wanawake kusaidia, nataka kuongea na watu wanawake iko maisha baada ya shida. Mimi mwenyewe mimi napitia shida mingi sana, sababu ya hii nafikiri mzuri ya kuandika hiyo kitabu.
Unafikiri kitabu chako kitatoa mafunzo gani?
Mimi ni mwalimu, wanawake dunia zote mimi nataka kusaidia. Iko mnajua watu wengi iko na problems, kila siku ana face your problems, lakini ananyamaza tu. Sababu ya hii mnafikiri ya kuandika ni mzuri.
Wewe una asili ya Kihindi japo umelelewa na kukuzwa Kenya. Kwa nini jamii ya Kihindi mara nyingi huwa wanaficha sana maovu yanayofanywa kwenye ndoa?
Watu ya India ile wanawake, especially wanawake, hawa wanapenda familia sana. Sababu ya hii hataki kuongea na watu wengine maneno ya nyumbani, problems ya nyumbani hataki kuongea na watu. Saa yote ananyamaza tu. Lakini ile father, baba, hiyo figure ya baba ni decision maker. So culture ni hiyo. Peke yake wanawake haifanyi kitu, lakini watu ya Kenya tofauti.
Shukran sana. Ni Bi Radhika Lee na ndo kitabu chetu ndo hicho, sio Rainbows in My Clouds.
Asante, asante. In my clouds.
Shukran sana, shukran sana.
Asante Zora, asante.
Karibu sana kwa kuja katika studio zetu. Na hatimaye haya, mnamwona huyo papa huyo hakutakiwa kabisa kuweza kuingia humo, lakini aliweza kutikisa katikisa, na kulikuwa mtu ambaye amepiga mbizi ndani, basi ghafla ikabidi apambane akatoka. Bahati nzuri alifanikiwa kutoka, lakini mwangalie huyo, angalia papa huyo, na ndani kuna mtu hakutakiwa kuwemo. Ilikuwa hatari sana. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho Jumatatu, samahani, panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.